Life, Lord. Thank you for gift of health. We glorify your holy name. We magnify your holy name. Oh, Sabete Zoka la Pandara. Na yakapa daga bayosa kapa yakuza kapa katipasa. Thank you for grace to excel. Thank you for anointing for victory. Thank you, Lord, for empowerment, Jehovah God, to conquer every challenge that shall come our way. I pray for everyone on the anointing. This day, Lord, we will high climb. We rise from glory to glory. I pray grace to conquer every battle, grace to win every battle, grace for great victory shall be our portion this day. I pray no power shall stand our way. We raise up principality powers, rulers of darkness. I silence every voice of the enemy, even before it speaks. I declare no voice shall be heard except the voice of God. Wherever we be, we take charge. We take dominion. We clear the day shall bring forth good time. I command the day to bring forth good time. I address the day shall cut the prophetic word to vomit every spirit of the evil one, every enchantment of the witch and the wizard. It shall never stand. We are not in the name of Jesus. I declare we shall excel in our businesses, in our career, Lord. We shall profit this day. In the name of Jesus Christ, none will be disappointed. We shall bear much fruit. We shall be fruitful. I declare fruitfulness, oh God. I worship you. I give you glory. You are a faithful and mighty God. There is none like you. Be glorified forever. How I worship you. How I love you, King of glory. Thank you, Master. And I pray as I share your word, give us revelation and anointing, come with the power, Lord, to transform lives, to lift men, and you are not be lifted forever. I thank you for this time. Receive all thy glory. Receive honor and worship. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen and amen. Asante. Asante kwa Bwana wabariki. Pigia kwa makofi mazuri. Bwana wabariki sana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Asante kwa Bwana kwa baraka ya wazazi. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa. Pigia Bwana makofi kwa sababu yeye shujaa. Amen. Kisha unaweza ukaangalia mahali pazuri uketi tushiriki neno la Bwana. Ehe. Tunaweza tukasema ukiri wetu. Nasemaje? So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or out of necessity, for God loves a cheerful giver. Can we say it, all of us? Want to go? So, tuanze so. Want to go? So let me give as I purpose in my heart.
So let me give as I purpose in my heart.
So let me give as I purpose in my heart.
So let me give as I purpose in my heart.
Not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Not grudgingly all of necessity. For God loves a cheerful giver.
Aha, tunaweza tukarudia sasa. Want to go? So let me give as I purpose in my heart.
So not grudgingly, for God loves a cheerful giver.
Not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Ehe, mara ya mwisho tuirudie sisi wote.
So
Eh?
let us not
Tusimame, tusimame. Let us tusimame sisi wote. Nikufundishe mara tatu na ushiki. Eh? Aya, sasa nitaisema yote alafu sisi wote turudie sababu iandikike kwa roho yako. Aya, usikize vizuri. So let me give as I purpose in my heart. Aya, tuseme.
So let me give as I purpose in my heart,
Not grudgingly or of necessity,
not grudgingly or of necessity,
for God loves a cheerful giver.
For God loves a cheerful giver.
So let me give as I purpose in my heart.
So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity.
Ehe. Ehe. For God loves a cheerful giver. Amen. Makofi mazuri. Asante. Ehe. And God is able, tunaweza tukaketi,
And God is able
to make all grace Abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance
for every good work.
Amen. Luke chapter 8, verse 12. Luke chapter 8, verse 12. Then verse 9, and his disciples asked him, saying, "What might this parable be?" Verse 10, and he said unto you it is given to know the mysteries of the kingdom of God, but to others in parables, they seeing they might not see, and hearing they might not understand. Now the parable is this: the seed is the word of God. Those fell by the side are they that hear, then come the devil and take away the word out of their hearts, lest they should believe and be saved. Verse 13, and they on the rock are they which when they hear receive the word with joy, and they have no root, so for a while believe, which for a while believe, and in time of temptation fall away. Verse 14. Sorry. Verse 14. And which fell among the thorns are they which, when they have heard, go forth and are choked with care of riches and pleasure of this life, and bring no fruit to perfection. But on the good ground are they which in an honest and good heart, having heard the word, keep it and bring forth fruit with patience. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
You shall be fruitful. Ama utakuwa wa kuzalisha, utakuwa na matunda. Ukisoma Mwanzo, Mungu alipoumba, should be Genesis chapter 1 verse 20 some 26. Maandiko inasema wakati aliumba men and male and female, he told them be fruitful and multiply. Kwa hivyo fruitfulness and multiplication was the agenda of God even since the beginning. Ama tangu tuumbwe ama tangu Bwana akuumbe alikuwa na mpango wa sisi tuwe wa kuzalisha matunda. Amen. Na kwa hivyo anatupea mwelekeo wa kuzaa matunda. Kitabu ya Yohana 15 anasema I am the true vine, na anasema my father is a vine dresser, na anasema you are the branch. Anasema matawi ndio anafaa huwa yanazaa, na kama we ndio matawi linafaa kuzaa, anasema hakuna tawi ambao huzaa likiwa limekatwa, linazaa wakati ambalo limeunganishwa na mti wenyewe ama mzabibu. Na kwa hivyo anakuambia kwa lugha nyingine kwamba kama tutaona matunda kwa maisha yetu, tunahitaji kuwa tumeunganika na Bwana vizuri. Haleluya.
Amen.
Na hapa Yesu anatupea mfano, Luke chapter 8 mahali nimesoma, anatupea mfano chapter 8 kuanzia verse 10. In fact, kabla atupee hiyo, ni tafsiri ya mfano ambao alikuwa amepeana. Akasema mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu. Nilikwambia kama kuna kuzaa, kama kuna kupata matunda, hakuna matunda bila kupanda. Na anasema yule mpanzi alikuwa ni mhubiri kama mimi sasa nafanya, I'm sowing the word. Na akasema alipokuwa anapanda mbegu zilianguka kwa michanga minne tofauti. Na hiyo michanga baada ya kuelezea wakamuuliza je, akasema zingine zilianguka kando ya njia, ndege wakaziokota, zingine kwa mwamba ama kwa mawe, na zisipokuwa na mizizi zikakauka haraka. Na akasema zingine zikaanguka karibu na Na zikaanguka mahali ambapo kulikuwa na miiba, and they were choked, they could not bear fruits. Na akasema zingine zikaanguka kwa mchanga mzuri wenye rutuba na zikazaa mafungu 100, mafungu 60 na mafungu 30. Na Yesu wakamuuliza, je, inamaanisha nini? Hatujaelewa hivi. Yesu akaanza kuwapea tafsiri, akawaambia huyu mpanzi ni mhubiri, anahubiri neno, na akihubiri neno inafikia watu wa aina nne. Sikia mpendwa, hata sasa nahubiri kila mara neno likija, Yesu ametuonyesha huwa linaanguka kwa mioyo tofauti, four categories, watu aina nne. Ya kwanza inasema ilianguka kando ya barabara ama ya njia na ndege wakaziokota. Yaani wapendwa wanasikia neno wote, lakini katika ile harakati kuna yule ambaye anakuwa hiyo kiwango ya kwanza, ambayo neno huingia mara moja na kabla ijaingia kwa moyo wake anasikia neno hapa, na akitoka pale kimuuliza pastor amehubiri nini, amesahau. It was powerful. Huyo mhubiri naambiwa, huyo mpendwa kama huyo anahesabiwa kama mchanga ambao mbegu ilianguka kando ya barabara na ndege wakaziokota. Si kwamba huyo hapo, kile kimefanyika ni kwamba, sikia hapa, jana nilikuwa nimekufundisha kuhusu spiritual maturity. Yule ambaye hajakomaa ataibiwa kwa haraka. Yule ambaye bado hajakuza kile ambacho Bwana ameweka ndani yake, neno litaingia kwake na litaibiwa kwa haraka na shetani. Wa sababu hajafanya Joshua chapter 1 verse 8, hajaimeditate, hajaikiri, hajaiomba mpaka ikaumbika ndani yake. Kwa hivyo mara moja anaisahau. Si kwamba akili yake ni mbaya, si kwamba hakusikia. Hakuna mmoja ambaye anaitanishwa na jina la Bwana ambaye ako na akili ambayo haiwezi ikashika. Siri ni hapa, kuisoma, kuitafakari, kuisoma, kuitafakari, kuiomba. Vile na ubiri hivi, kuitafakari, kushika hiyo neno, ukitoka hapo unatoka ukitafakari. Lakini ya kwamba mtu aitafakari, shetani atamletea wazo ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata sasa hivi nahubiri hivi, kuna mwingine Mungu shetani tayari ameanza kumpeleka mawazo ya nyumbani, vile siku anaona vile itakuwa nzuri. Lakini angalia, ondoa mawazo hapo sasa, angalia hapo, sababu kama utakosa kupokea hapa, tayari utaingia ule mchanga wa mwisho. Nasema hawa ni wapendwa ambao wanasikia neno na akitoka, sababu haina mizizi, hata ijaingia kwa moyo wake, inaibiwa na shetani, ndege wanaokota. Kwa hivyo anakuwa empty, ajui ndege wakichukua, sababu atatoka si, by the end of the day ana neno, imeibiwa, ameisahau kabisa. Si kusahau, ni kuibiwa. Na akasema zingine zikaanguka kando ya mwamba, yaani hazikuwa na mizizi. Hiyo nayo at least nafikiri neno ambayo ilikaakaa kwa moyo, lakini ikukaa sana. Na inasema sababu hazikuwa na mizizi. Anasema huyu ni mpendo ambao sikia neno na anaipokea na furaha kama wengi, na baada ya kupokea neno kwa furaha, sababu haina mizizi, kukija tu majaribu, sababu ile neno haina mizizi inakauka, sababu haina mizizi, imeanguka kwa mwamba, haikumea. Yaani ilimea lakini haikuwa na mizizi, haikushika vizuri. Mpendo ambaye neno la Bwana limefundishwa lakini alijamea ndani yake, kile kinasababisha imee. Inaturudisha Joshua chapter 1 verse 8. Meditation, pray, study the word. Lakini sababu ina mizizi, ilianguka kwa mwamba, inamea lakini haina mizizi, haiwezi ikaenda sana. Kwa hivyo nasema wakati njua imetokea tayari inakausha ile mizizi. Nasema hayo ni majaribu tu kidogo yakija, Majaribu kidogo yanaondosha mpendwa ambaye tulikuwa tunajua anampenda Mungu. Unapata aliletewa kajaribu kadogo kakamuondosha, kadogo tu, na kupeleka outing, pride in, mpendwa anakuwa mlevi. Ana kitu kidogo, mpendwa ndiye anaingia kwa corruption. Why? Sababu neno haikumea na mizizi, na maandiko inasema mchanga wa nne, mchanga wa nne ni kwamba wale walisikia neno na inasema ilianguka na ikamea na miiba, and it was choked, haikuzaa matunda. Wapendwa ambao wanasikia, wao wanaitwa worldly believers, ama wale ambao ni wa ulimwengu. Na maandiko inasema hawa ni wale ambao husikia neno na baada ya kuisikia wanaipokea kweli, wanampenda Mungu. Wengine wamejazwa na Roho wanaomba, lakini anaanguka kwa dhambi. Lakini sababu ya kutamani the cares of the world, bado ako na ulimwengu ndani yake. Ni mlokole ambaye ni mwokovu na ni mlimwengu, amechanganya. Anaweza akafanya mambo yote mabaya na atakuja kwa nyumba ya Bwana, bado anampenda Mungu na ataomba na alie. Lakini mambo ambayo ni ya dunia bado ana that more desire. He can do anything to acquire that contract. He can corrupt. Anaweza akalala na huyo mtu ndio apewe hiyo promotion, na atakuja kanisani na atampenda Mungu. Worldly believers, wale ambao ni wa ulimwengu, the cares of the world, yaani mahangaiko ya dunia yanawashika kiasi kwamba anaweza akasahau ya Mungu kwanza apokee na atarudi baadaye. Maandiko inasema hao hawawezi wakazaa matunda, they are shocked by the cares of the world. Wanaitwa worldly believers. Ndio utaona na worldly believer anaweza fanana amebarikiwa kufanana, anaweza fanana kwamba ako better kuliko wengine, lakini maandiko inasema they are worldly, they can't bear fruits. Anaweza akaonekana kana kwamba ako successful, lakini maandiko inasema they are worldly, the cares of the world have short them. Na kwa hivyo sababu hivyo hawatazaa matunda, watakaa kama ule mti mtini. Anafanana kana kwamba ana matunda lakini hana. Anafanana kana kwamba anaweza kuwa na matunda lakini hakuna. World believers, hata kutoa fungu inakuwa ni ngumu. World believers, kwenda outreach ni ngumu. World believers, kufanya mambo yale ambayo atafanya tu worldly, amechanganya na ulimwengu. Utamwambia kitu akwambia, hii ni biashara. World believers. Niliona mahali pengine, nafikiri nikaambiwa hii, ona hii bar ni ya wapendwa. Nikamuuliza aje? Lakini nikajua, oh, world believers. Sababu ni biashara, anaweza akafanya bar mpendwa. Sababu ni biashara mpendwa, anaweza akauza drugs. Worldly believers. Na ataenda na ombe in tongues. But in real sense, wajua sasa nikwambie jambo. Naweza nikakuhubiria, lakini kuna ule ambaye ana convince the Spirit of God, hata kudanganya nafsi yako itakudanganya. When you are not doing the right thing, atakuconvince. Shida ama challenge ni utapokea kule kushawishiwa ama you will repent. Na sababu Mungu ametupea free will. Wakati mwingine watu wanaweza kaa Kwa mahali ambapo ni pashaka. Watu wanaweza kaa kwa rebellion ama anafanya ile inaitwa permissive will of God, sababu ya compromise life, sababu ya cares of the world. Lakini mimi nakuombea Bwana atakusaidia, sababu tunajua that God is able. Kuna mambo mengine utafanya, utayaondokea na utakaa muumini ambaye anaitwa kingdom believers. Amen. Cares of the world inaondosha wapendwa ama wanakaa vuguvugu. Nasikia mpendwa, hata ukisikia wanaitwa world believers ama wako kwa vuguvugu, permissive will of God. Hao watu wote hiyo level ya hiyo hiyo nasema yote, maandiko yote inawapea class moja. Hao ni wale ambao hawatapata matunda. Lakini inapea class ingine hapa inaitwa kingdom believers. They seek the kingdom first. Wanarauka morning glory kutafuta ufalme wa mbingu kwanza, na yale mengine waongezewe. Sema amen, ni wewe. Hiyo ni yako, sema amen ya nguvu.
Amen.
Maandiko inasema seek ye first the kingdom. Inasema usisumbukie mambo yale ambao wengine wanasumbukia, lakini tafuta kwanza ufalme wa mbingu, na haya mengine yote watu utafuta kwa bidii. Haya mengine yanafanya waumini wakuwa worldly, wa ulimwengu. Haya mengine yanafanya watu waanguke, washindwe kutembea na Bwana. Inasema hiyo ni ya kuongezewa. Mradi umetafuta ufalme kwanza, mradi umepeleka Mungu kwanza. Na inaanza kwa morning glory vile umekuja. Inasema that person he becomes a kingdom believer. Na maandiko inasema huyo ndio ule mchanga wa nne. Na huyo mchanga wa nne nasema ndio uko hapa kwa nyumba siku ya leo. Sema amen ya nguvu kama ni wewe unaongelesha.
Amen.
Nasema ile aina ya nne ya mchanga ambao maandiko inasema mbegu ilianguka kwa mchanga wenye rutuba ni wewe.
Amen.
Na inasema sababu ilianguka pale ilimea na ikanawiri. Hiyo ni neno la Bwana. Na ikazaa matunda mafungu 100, mafungu 60 na mafungu 30. Naomba kwamba siku ya leo na huu mwezi kwamba utazalisha matunda mafungu 100, kwamba utakuwa kuzalisha mafungu 60, na yule ambaye ni mnyonge atazalisha 30. Kwamba utakuwa bila mazao kwa vyovyote vile, depending on your understanding.
Amen.
Hiyo 30, 60, 100 inategemea na vile ambao ulishika neno ukaiamini. Ukiamini zaidi na pia na uwezo wa kufahamu, utazalisha mafungu 100. Ukielewa 100 kwa 100 na uishike, 100 fold is your portion. Na hiyo ndio napenda. Naomba kwamba mafungu 100 itakuwa sehemu yako.
Amen.
World believers wanasema tumia hekima. Wakati ambao ni wa kutoa fungu, anakwepa. Wakati ambao ni wa morning glory, anasikiza mwili. Wakati ambao ni wa ibada, anafanya mahesabu, sababu he is worldly. Kwa hivyo atafanya kile ambacho anasikia hii, ata imbalance na akili yake. Lakini wale ambao za matunda huwa anajipeleka kwa Bwana 100 kwa 100, mwambia Bwana nimekuja, umeitana nimekuja, bila kufikiria. Umesema nifanye hivi, nafanya. Maandiko inasema huyo atazaa matunda mafungu 100, mafungu 60 na mafungu 30. Kwa hivyo siri ya kupokea mazao ama kuzaa, number 1, John chapter 3 vile tumesema, ni kukaa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Number 2 ni kushika neno lake. Anasema ukishika neno lake na kuitenda, ambao ndio huyu mpanzi alikuja kupanda. Yule inaanguka kwa mchanga wenye rutuba. Mchanga wenye rutuba ni moyo wako ambao unapokea neno, na ukipokea neno, sikia, mchanga ukipokea neno, mchanga ukipokea mbegu huwa unainacha ama unaincubate. Kwa hivyo moyo wako ukipokea neno, uko na mandate to incubate that word. How do you incubate? Meditating on it, praying it. Kuisema, kuitafakari, kuisema, kuitafakari, kuifikiria, kuiomba. As you do that, you are incubating the word. Unaichew, you are chewing the word. Unaimeditate, unaitafakari. Na kwa hivyo sababu hivyo kile kinatokea ni kwamba That word becomes flesh, ama inafanyika kuwa hai, na ikifanyika kuwa hai inaanza kuzaa matunda.
Amen.
Lakini yule ambaye haitafakari ifanye lolote, inaibiwa haraka, anaisahau. Na ukimuuliza nini kilifundishwa, acha nikwambie jambo moja. If you want to know the kind of soil you are, after masaa fulani jiulize nilifundishwa nini. Kama utakumbuka, utajua the kind of soil you are. Na pia kama utaona utasahau, kataa useme mimi I'm not this kind, I'm the first one. Rudi Luke chapter 8 usome tena na useme mimi ni mchanga wenye rutuba na nitazaa matunda, kwamba will be fruitful. Kile kitanifanya nizae ni kwamba nitakaa ndani ya Kristo. Namba 2 ni kwamba neno lake litakaa ndani yangu, nitaishika na kuifanya 100 kwa 100. Na namba 3 ama ambao ndio namba 1, kwa sababu Mungu alisema I will be fruitful and multiply. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa mambo yako yote na kuombea Bwana akakufanya kuwa kuzalisha.
Amen.
Ukaonekane matunda kwa maisha yako mwezi huu.
Amen.
Nasikia hapa, acha nimalizie hapa. Jua leo ni siku yetu ya kwenda kuzaa matunda kwa BBG level. Nilikwambia hii kitu inaanza, Mungu ako na mystery ama siri. Haianzangi mahali ambapo tunafikiria ndio inaanza. Tukisema hivyo, kama Bwana atakubariki uzalishe matunda zaidi kwa biashara, kwa maisha, kifedha, haianzi hapo, inaanza the seeking the kingdom first, vile umeanza leo kwa morning glory. Number 2, as you go, na kuombea Bwana akakufanikishe siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Sababu umekuja, naomba Bwana akafungue milango mikubwa kwa maisha yako siku ya leo.
Amen.
Kwamba usizuilike ukawa na matunda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Na namba 3, baada ya hayo, ukienda Bwana akikunawirisha, hauta nini, hauta you sow, huu unapanda, ukivuna unapanda tena. Then kutoka hapo jioni ni kwenda nao kuzaa matunda kwa BBG level. You go bear fruit spiritually. Then now siku the following day hapa naye Bwana anakubariki zaidi. You bear spiritually, Mungu anakubariki even materially. Amen. Sema amen.
Amen.
Sema siku ya leo itakuwa ni siku yangu ya kuzaa matunda mengi. Sema siku ya leo ni siku yangu ya kuzaa matunda mengi. Sema tena, siku ya leo ni siku yangu ya kuzaa matunda mengi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama uko na fungu la 10, special seed. Sisi wote ni wa kutoa fungu, sisi wote ni wa kupanda mbegu, sisi wote ni wabarikiwa. Bwana Baba, bariki kila mmoja, panue mpaka yetu. Pasio mmoja atapungukiwa kwa hii nyumba, bali ukapanue mpaka na utukufu ukakurudie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukamtolea Bwana, leta sadaka yako, special seed, fungu la 10,